Ya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Anthony Zabroni. Ya, katika huduma mimi ni mwalimu msaidizi katika kwaya ya New Jerusalem iliyoko pale Kakola FPCT Jerusalem Temple. Ninashukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kuweko mahali hapa katika kongamano hili ambalo limefanyika la waimbaji wote. Kiufupi ni kwamba binafsi nimebarikiwa sana, nimefurahia sana kongamano hili kwa sababu limeweza kunipa manufaa mengi. Nimejifunza vitu vingi kama mwalimu kwa sababu nimeweza kuona kwaya nyingi zimekuwa na vitu vizuri vya tofauti. Nimejifunza pale ambapo nilipokuwa na mapungufu. Katika vitu ambavyo nimejifunza mimi kama mwalimu, kwanza nimeweza kushuhudia userious, namna tofauti ya ufundishaji wa kwaya. Tukianza kwenye staili, watu wanavyopiga staili wako serious, wako vizuri mno. Lakini pia kuna watu voko zao zimenyoka, waimbaji wako vizuri mno kuliko maelezo. Kuna vitu sana, vitu kama hivyo nimeweza kujifunza. Lakini pia nimeweza kujifunza namna ya kuweza kutumika katika uimbaji, mfano na katika vitu ambavyo vimenivutia utungaji wa aina mbalimbali. Nimekutana na nyimbo ambazo zina tungo nzuri zenye uwepo mzuri. Nimekutana na nyimbo ambazo zina tungo ambazo zina melody za tofauti sana. Ya, katika mimi kama mwalimu wa kwaya nimejifunza mambo ya tofauti sana, na niseme kwamba nimetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa upande wa masomo ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa na somo la uchumi ambaye alikuwa analiongoza Mwalimu Leonard Maduka pamoja na mchungaji Sixbert Kuzenza. Kwa upande wa somo la uchumi nimejifunza vitu vingi. Amefundisha namna ya kuweza kuanzisha biashara. Unapotaka kuanzisha biashara utaangalia location ambazo zinalipa. Kusema kweli, uchumi ni kitu cha muhimu sana katika kazi ya Mungu, hususan katika huduma ya uimbaji, kwa sababu hakuna uimbaji bila pesa. Yaani ukweli uko hivyo. Mfano mimi kama mwalimu ninapotunga nyimbo nitahitaji beat. Ukiangalia tuko katika makanisa yana mbalimbali, tujaendelea, biti zingine unakuja kukuta tunaenda sehemu zingine kuchonga. Kwa hiyo lazima nihitaji waimbaji waweze kunipa pesa. Kwa hiyo ina maana kama hawana uchumi mzuri ni ngumu.
Kwa majina yangu naitwa Neema Peter, nasali kanisa la FPCT Horebu, misheni ya Runguya, parishi ya Kakola. Kwa semina hii nimebarikiwa hakika, kwa sababu nimepokea mafundisho ambayo nilikuwa sijawahi kuyapokea na yamenibariki, yamenitoa sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa namshukuru Mungu kwa mafundisho hayo. Ndiyo, kwa mwimbaji ipo sababu ya kuwa mjasiriamali, kwa sababu hususan kwenye hii huduma yetu kinachotakiwa sana ni pesa. Huduma hii inaongozwa na pesa. Kwa mfano, mimi ni mwimbaji, nitahitaji sare. Pasipokuwa na ujasiriamali siwezi nikashona hii sare niliyoivaa. Na pia ipo michango mingine mingine ya kuwezesha kwamba tupateje vyombo vya mziki, huduma tu mbalimbali zinazogusa sekta ya pesa. Ndiyo, nimebarikiwa nalo pia. Kwa hiyo hapo nimejifunza kitu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Ambacho tena kimenibariki kwa upande wa somo la mchungaji Sixbert, nimependa kwa sababu ametufundisha maeneo ya uimbaji. Nimejifunza mambo mengine ambayo nilikuwa siyafahamu katika uimbaji. Kwa mfano, kujua umuhimu kwanza wa kwangu kuwepo kanisani na kuitwa mwimbaji. Nimejifunza kwamba nina kipaumbele kwa sababu huduma hii inaanzia duniani mpaka mbinguni. Hilo nalo pia nimejifunza na limenibariki. Na pia aligusia upande wa Roho Mtakatifu. Pia hilo nalo liko sawa, kwa sababu mwimbaji ni mhubiri wa kwanza. Ni mhubiri ambaye anaanzia kwanza kuandaa ile ibada kabla ya neno la Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja imenipelekea kwamba mimi ni wa thamani sana kuanzia hapa duniani mpaka na mbinguni, na Roho Mtakatifu yumo ndani yangu.